Tulianza na zoezi la uteuzi, zoezi la uchukuaji wa fomu pamoja na urejeshaji wa fomu, lakini baada ya hapo tukafanya kazi ya kufanya uteuzi kwenye halmashauri zote. Lakini kwa ujumla ni kwamba katika vitongoji vyote na vijiji vyote Chama cha Mapinduzi kilichukua fomu kwa 100% pamoja na vyama vingine vya upinzani. Sasa wakati wa uteuzi ilionekana baadhi ya wagombea kupitia vyama vya upinzani hawakujaza kikamilifu, kwa hiyo wakawa wameunguliwa, japokuwa kwa baadhi ya mitaa walikuwa wamebaki. Mchakato ukaenda katika hatua ya pili ya kuweka mapingamizi dhidi ya uteuzi uliofanyika. Mapingamizi yalikuwepo, lakini yakaenda mpaka kwenye rufaa. Rufaa zilikuwepo na baadhi ya wagombea kupitia vyama vya upinzani wakawa wamerejeshwa. Kwa mfano manispaa ya Mpanda kuna mitaa mitatu walirejeshwa wagombea kupitia vyama vya upinzani. Lakini baada ya tamko kutoka makao makuu ya vyama vya siasa vya upinzani, wagombea hao walianza kujitoa wao wenyewe kwa maandishi, kwa barua, mmoja baada ya mwingine. Hivyo kufanya katika mkoa wetu wote wapinzani wakawa wamejitoa, wakawa wamebaki wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa mantiki hiyo tusingeweza kufanya kampeni za uchaguzi kwa sababu ni chama kimoja tu ndio kilikuwa kimebaki na wagombea. Kwa maana hiyo kazi ambayo tulianza immediately ilikuwa ni kuandaa sasa namna ya kuwatangaza kuwa wao ndio washindi, na ndio maana tulikuwa na kampeni. Kwa hiyo tarehe 24 ambayo ni kesho, kuanzia saa 10 sisi katika mkoa wetu tutatangaza rasmi wagombea waliopita bila kupingwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba ndio washindi, na hivyo taratibu nyingine za kuwapisha na kuwapatia miongozo ili waweze kuanza kazi itafuata. Kwa hiyo kwa ujumla hali iko hivyo, lakini kwa ujumla wake shughuli zote za uchaguzi zimekuwa shwari na hatujapata shida kubwa sana ya kiusalama. Kwa hiyo vyombo vyetu vinafanya kazi vizuri na hali ni shwari kabisa. Pamoja na vitongoji 717. Vitongoji hivi vimepungua baada ya kuahirisha uchaguzi kwenye makazi ya wakimbizi. Awali vilikuwa 910. Kwa hiyo katika maeneo yote niliyoyataja CCM imepita bila kupingwa, na leo na kesho tarehe 24 tutafanya zoezi la kuwatangaza wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba ndio viongozi halali wa serikali za mitaa waliochaguliwa, kwa sababu hatukuwa na ushindani kutoka vyama vingine. Na swali la pili la kuhusu taratibu za kupinga matokeo katika ngazi ya kisheria, ngazi ya kimahakama, nadhani swala hili liko wazi, taratibu zinafahamika. Kwa hiyo anayetaka kuishtaki anaweza akaenda mahakamani, hakatazwi. Kwa hiyo mlango huo uko wazi kwa yote anayeona kwamba haki haikutendeka wakati wa uchaguzi, mahakama nadhani ziko wazi, anaweza kaenda.
Lakini kulikuwepo na malalamiko miongoni mwa wafuasi wa vyama kadha wa kadha. Hakukuwepo, maana mikoa mingine tumesikia wakilalamika. Je, mkoani Katavi kwamba haki haijachezewa ya watu ambao pengine walikuwa na haki yao ya msingi kugombea kwenye vyama vingine ambavyo vimejitoa? Mkoani Katavi hilo swala likujitokeza?
Mkoani Katavi swala kama lilijitokeza pia, kwa sababu baada ya tamko la viongozi wa ngazi za juu wa vyama vya upinzani kwamba wamejitoa kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya wagombea wao waliokuwa wamechukua fomu na kurejesha na kuteuliwa, walipoambiwa wajitoe walianza kunungunika. Mfano halisi ni kijiji cha Bugwe katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda, wilaya ya Tanganyika. Kuna mwenyekiti wa kijiji ambaye alikuwa amechukua fomu kupitia chama cha Chadema alilalamika na kunungunika kwa nini amelazimishwa kujitoa kwenye uchaguzi wakati yeye ilikuwa ni haki yake. Kwa hiyo malalamiko kama haya tumeyapokea hasa kupitia wagombea wa vyama vya upinzani.
Naam, huyu ni Bwana David Muya, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Katavi, ambaye ametupitisha katika mambo ambayo yamejitokeza mkoani Katavi, na kama ulivyomsikia ni kwamba vijiji zaidi ya 172, lakini pia vitongoji 747, lakini pia mitaa 43 ndiyo ambayo imepita bila kupingwa mkoani Katavi. Ni matarajio makubwa kwamba mkoa wa Katavi utaendelea kuwa na amani na utulivu kwa kuwa mambo haya yamefanyika kisheria na kwa kufuata kanuni na taratibu za sheria ya uchaguzi, hasa mwongozo wa uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Matumaini ni makubwa kwamba baada ya uchaguzi huu viongozi hawa wataapishwa ama watapitishwa na watapewa ABC za kuongoza. Wengi nafikiri ni wageni.
Katika uongozi. Kwa hiyo lazima kutakuwepo na kuwafundisha mambo kadha wa kadha.
Ya, lazima utaona sehemu elekezi.
Naam, ilikuwa ni mkoani Katavi ambapo tumewaletea masuala ya uchaguzi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mkoa wa Katavi haujafanya kampeni na wala hautapiga kura kwa sababu viongozi wote waliokuwa wamegombea kupitia Chama cha Mapinduzi wamepita bila kupingwa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.